Anayehusika na uhalifu wa aina yoyote ikiwemo wizi wa mifugo, mimi kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma nimwambie kwamba siku zake zimefika mwisho. Saizi ni ya 39, ya 40 tutamkamata mhalifu yoyote. Kilio chochote cha wizi wa mifugo, nasema leo kinakuwa mwisho wake. Utakapokamatwa na kosa la wizi wa mifugo, hatutakuonea huruma. Usije ukatoa sababu yoyote kwamba mimi na watoto wadogo, hapana. Mke wangu ni mjamzito, hapana. Kwa hiyo tunakuambia sasa hivi ujue kwamba hatutakuwa na mzaa kwa mhalifu yoyote ikiwemo wizi wa mifugo. Wewe unayeshiriki kwa namna yoyote ile, aidha kuhifadhi wahalifu wa aina yoyote au kushiriki moja kwa moja katika uhalifu huu,
Rubogondo una earphone?
na wewe umehusika.
Hizi hapa.
Kwa hiyo wahalifu wa aina yoyote, yani utakapofanya uhalifu, kushiriki kwa namna yoyote,
Julian kwa Julian. Microphone ipo imewasha.
hatutakuonea muhali, hatutakuonea huruma. Kwa hiyo tuache kujihusisha na uhalifu wa aina yoyote, tutakukamata. Na kwa mtu yoyote anayejua uhalifu unalipa, aendelee kuendelea na uhalifu, lakini matunda yake atayaona. Na tutakapoukamata kwa mujibu wa sheria, tukakushughulikia kwa mujibu wa sheria, tutakuuliza unaona uhalifu umelipa au hujalipa? Tutakuuliza hizo swali, na mimi nitakuja kukuona pale ukiwa mahabusu kwamba ulikuwa kwenye kikao, ulipata taarifa, ona sasa uhalifu umekulipa au hujakulipa. Utakapohukumiwa kwa mujibu wa sheria kifungo cha miaka 15, tutakuuliza je, unalipa au walipa? Kwa hiyo wananchi tubadilike, wananchi tubadilike. Lakini jambo lingine, tunapokuwa na mazizi, tuwe na mazizi salama. Mazizi salama. Nyinyi wafugaji mna mifugo yenu, msiwake tu unaweka tu miba unazungushia. Weka, jenga zizi ambalo ni salama. Usiache ng'ombe zako umezifunga basi, hapana. Weka zizi ambalo ni salama. Sambamba na hilo, ulinzi unaanza na mimi ambao mimi ni kamanda wa polisi, lakini na wewe, lakini na sisi sote ndio tutaweza kuhakikisha kwamba uhalifu katika mkoa wa Dodoma unafikia mwisho, tunaukomesha tukishirikiana kwa pamoja. Tukiona mtu anaswaga mifugo, watendaji, viongozi mpo, wananchi mpo, muombe vibali, ombeni vibali kuangalia uhalali wa hiyo mifugo, na mkiwa na shaka toeni taarifa kituo cha polisi ili tuweze kushughulikia swala hilo. Msikae kimya. Kuna baadhi ya wahalifu tumeshawakamata wako kituo cha polisi, kwa sababu hao wahalifu hawana mipaka. Leo wanaweza wakaiba hapa Bai, Dodoma, Chamwino, lakini mtandao tumeanza kuubaini, na niwaambie mliopo hapa mkae chonjo, hampo salama. Tumeanza kuwabaini, na kuna wengine naona kuna dalili na kama na ni wenyewe, lakini sitawakamata, lakini naona kuna dalili wengine wamo humo, ila sikukamata kwa sababu ni kikao. Ila kuwaambia wenzako ambao mimi nimekuona, kawaambia wenzako kwamba tumeshabainika, tutakukamata. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwaomba ushirikiano na jeshi la polisi, mtoe taarifa za uhalifu na wahalifu ili Dodoma iendelee kuwa salama.